Tumshangilie Yesu Kristo, makofi mazuri kwa neno lake ambalo Bwana amelileta kwa ajili yetu. Asante sana mchungaji kwa kuruhusu Roho Mtakatifu akutumie na kunena nasi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba tumebarikiwa, si ndio? Tunapomshukuru Mungu tutende yale sawasawa ambayo Bwana amenena nasi mchana huu wa leo. Tunapojitayarisha hivi basi imefika wakati wa kwenda kutoa matoleo yetu ya shukurani. Nafikiri bahasha ziko pale, si ndio? Sijasema? Bahasha ziko hapo bahasha? Haya. Mwenye kuhitaji hizo bahasha anaweza chukua ili kwamba tukiomba tuombe wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji amenikumbusha ilipofika wakati wa matoleo, kuna baba mmoja aliona iko na pesa nyingi akaenda toa, akaenda kuiangalia kwa choo. So akifungua fungua hivi, bahati si bahati mbaya, bahati nzuri, ile wallet ikaponyoka hivi. Chua. Usiende huko, usiangalie hapa kanisani na Bwana atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Bwana Yesu asifiwe. Ukurasa ule wa 511, Zaburi ya 147, 511. Msifuni Mwenyezi Mungu, jinsi gani ilivyo vizuri kumwimbia sifa Mungu wetu. Yeye ni mwema na anastahili kuimbiwa sifa. Mwenyezi Mungu anajenga tena mji Yerusalemu, anawarudisha Waisraeli waliokuwa uhamishoni, anawaponya waliovunjika moyo na kuwatibu majeraha yao. Anaamua idadi itakayokuwako ya nyota na kuzipa zote majina yao. Bwana wetu ni mkuu, ana nguvu nyingi, maarifa yake hayana kipimo. Mwenyezi Mungu huwakweza wanyenyekevu, lakini huwatupa waovu mavumbini. Mwimbieni Mwenyezi Mungu nyimbo za shukrani, mpigieni kinubi Mungu wetu. Yeye hulifunika anga kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua na kuchipusha nyasi vilimani. Huwapa wanyama chakula chao na kuwalisha makinda ya kunguru yanapolia. Yeye hataki nguvu za farasi, wala hapendezi na shujaa wa askari, lakini hupendezwa na watu wamchao, watu wanaotegemea fadhili zake. Umsifu Mwenyezi Mungu, ee Yerusalemu, umsifu Mungu wako, ee Sioni. Maana yeye huimarisha milango yako, huwabariki watu waliomo ndani yako. Huweka amani mipakani mwako, hukushibisha kwa ngano safi kabisa. Yeye hupeleka amri yake duniani na neno lake hufikia lengo lake haraka. Hutandaza theluji kama pamba, hutawanya umande kama majivu. Huleta mvua ya mawe kama kokoto, na kwa ubaridi wake maji huganda. Kisha hutoa amri, maji hayo yakayeyuka, huvumisha upepo wake, nayo yakatiririka. Humjulisha Yakobo ujumbe wake na Israeli masharti na maagizo yake. Lakini hakuyatendea hivyo mataifa mengine. Watu wengi wengine hawajui maagizo yake. Msifuni Mwenyezi Mungu. Utukufu uwe kwa Baba, Mwana na kwa Roho Mtakatifu, ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen.
Wabariki watumishi wako hawa, e Bwana, wanapokuja kutoa shukrani na sifa zao kwa kutambua wema wako. Na sasa wanapojiweka wakfu kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta wa Roho Mtakatifu ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako, ili utukufu kwako, ilete utukufu kwako, baraka kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele. Na mjiweke wakfu kwa Bwana katika yote utendayo na karama zako zote na mwenendo wako, na siku zote utafute kumtukuza Bwana. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Basi tutakuja, tunaanza na kwa watu wa madhabahuni.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kushukuru kwa sababu ile nyumba yangu ninakaa, mwanangu alipokuwa amekufa tulikuwa tunaweka document mahali pamoja. Hasa my sister in law akakatalia ile title deed akisema ni cha ndugu yake. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu niliendea kuomba, nilikuwa na all documents, grant letter of administration zile zinanifanya ni own. Lakini nikaona kwa sababu ni mtu wa familia, mimi sitapingana na yeye. Kwa hivyo kila siku nilikuwa ninakuja ninaomba hapa. Na mwenyewe akaileta. Na akakuja akalia, akasema ilikuwa inamchapa kila siku pale. Alipoenda kwa hao watu wake wana maroho ya utambuzi, akaambiwa ile kitu itakuua, uregeshe yule mama ni jana. Kila anapoomba anaombaga kila siku. Na anadaigi kilicho chake. Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, amana yangu niko na. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunajua tuwe na ushuhuda. Kwa hivyo tusichoke kuomba wapendwa, tusichoke kuomba. Bwana amenitendea.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu umemtendea moyo wangu. Mungu kwa Bwana shukrani zake ndani ya moyo kwa yale ambayo Bwana umemtendea katika maisha yake. Asante kwa maana Bwana hata tumekuja kwako, tunakushukuru Bwana kwa sababu ambayo umemtendea Bwana, umetenda na utatenda. Naloomba kwamba Bwana Mfalme utapokea shukrani hizi kutoka ndani ya moyo wake, zaidi hata Bwana kuinuka Bwana ukatende makuu Bwana wewe Mfalme ndani ya shukrani hii kwa utukufu Bwana wa jina lako mtakatifu unastahili. Naomba Mungu Bwana asante kwa neema yako ili jina lako likainuliwe kwa sababu Kristo unastahili. Ukambariki Bwana Makomeke Bwana katika jina la Yesu Bwana Mtakatifu, tunaomba na kuamini.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Tazama Bwana amekuja kushukuru kwa ajili ya mwaka huu. Ni mambo mengi alikuwa anaomba na hata Bwana unaendelea kumtendea. Ndiposa Bwana hakuona haya kuingia katika nyumba yako kushukuru. Anashukuru Bwana kutoka kwa kilindi cha moyo wake. Bwana Yesu, pokea shukurani hii Bwana. Wache ikanene mema, ikawe Bwana ni shukurani ambayo atatembea itaweza kumfikisha mwaka wote. Maana shukurani unapendezwa na moyo unaoshukuru. Bwana Yesu, uhudumie jinsi upendavyo. Na Bwana anatamka baraka, anatamka kibali cha Bwana na kile ulichokusudia kutenda kwa ajili ya mtoi wako Bwana ukatende katika jina la Yesu. Bwana, ni kupitia kwa imani na ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru kwa ajili ya mtoto wako Neli. Tazama Bwana amekuwa ni wa baraka ndani ya madhabahu haya. Tazama Bwana unapendezwa na moyo unaoshukuru. Ni kwa ajili ya mengi umemtendea hata kumfikisha mahali umefika. Hakika wewe ni Ebeneza. Bwana, niseme nini kwa ajili ya Neli? Bali Bwana ninakushukuru, ninakutukuza. Vile alivyotoa zaka yake, wacha Bwana ikanene mema juu ya maisha yake. Bwana Yesu ikatende mema kwa ajili yake, kwa ajili ya nyumba yake, na kile Bwana ulichokusudia kwa ajili ya mwaka huu na miaka iliyo mbele yake.
Bwana Yesu ukatembee naye katika uzima na amani. Bwana Yesu, tunabarikisha Bwana sadaka hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba na kuamini. Kifaru na mke wake ni family moja.
Pole pole, ngoje.
Ngoja. Naogopa tunaona unaweza kuanguka. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru ni kwa ajili Bwana ya familia hii ya Dakondos Jehova pamoja na mjukuu yake Kifaru. Tazama Bwana, wamekuja madhabahuni kushukuru ni kwa mambo mengi uliwatendea Bwana mwaka jana, na hata Bwana walivuka mwaka wakiwa wazima. Bwana Yesu, tuseme nini kwa ajili ya familia hii Bwana, bali ninainua mwako mikononi Jehova. Tazama Bwana, unapendezwa na moyo wa kushukuru, vile walivyokuja mbele ya madhabahu yako kushukuru. Wacha Bwana shukurani yao ikanene mema, ikawatetee, ikawapiganie Jehova. Vita vyovyote, hali zozote ambazo zinazonena kinyume, Bwana hazitakuwa ni sehemu yao. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Bwana achilia ulinzi na utetezi na kibali juu yao. Wewe ni Mungu unayotenda, na haswa Bwana tunashukuru kwa ajili ya Kifaru, jinsi ulivyompigania mauti mwaka jana na hata leo Bwana amepanda bila Bwana crutches. Bwana tuseme nini bali tunashukuru. Endelea Bwana kuwaonekania, kuwatendea mema siku zote za maisha yao, ukawatenganishe na roho ya mharibu, roho zile ambazo huachiliwa kuleta utatanishi ndani ya familia. Bwana ukawakomboe na mkono wa mtesi. Bwana Yesu, kama kanisa tunatangaza baraka juu ya Kondo and the entire family, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kukomboa wakati tutamaliza na watu wa madhabahu, tutaomba kwamba tukuje family family.
Wajukuu waje. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru mchana wa leo ni kwa ajili ya mjoli wako Bwana, amekuwa ni wa baraka akiwa ni founder wa kanisa hili. Ameendelea Bwana kusimama kwa zamu, standing in the gap for this church Jehovah. Bwana, tunayo shukurani ya kipekee, anayo shukurani kwa yale ambayo umemtendea pamoja na familia yake. Mungu, tuseme nini kwa ajili ya ndugu Kamlas? Bali Bwana ameingia kushukuru akiwakilisha familia yake yote mahali popote walipo. Wacha kupitia kwa shukrani hii Bwana ambayo anaitoa katika kanisa lako, ikanene mema, ikamtendee, ikasimame pamoja naye. Roho ya mharibu na mikosi na magonjwa Bwana haitakuwa
Kuwa ni sehemu yake. Wacha Bwana ikawe ni shukurani ambayo italeta amani na furaha katika nyumba yake. Anapoendelea kukutumikia Bwana, ukamiminie mafuta yako tena, ili Bwana kuwe na ubichi ndani ya huduma, ili Bwana nikakuone anaposimama katika madhabahu haya na kule kote Bwana unapomtuma, Bwana akanene mema, sadaka inene mema, akabarikiwe, akafanikiwe. Na Bwana naomba neema na baraka Bwana zikawe juu yake pamoja na kizazi chake cha kwanza, cha pili na cha tatu na hata cha nne, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watu wanachukua na paybill, tusiletee.
Hata ukiwa umetoa umetuma kwa paybill.
Umetuma kwa paybill, umeleta hapo, tutaiona tu. Haya, familia nyingine. Tuko wachungaji wanne hapa. Praise and worship, mwe mnakimbia. Tumekaa siku hizi na tunasukuma. Haleluya.
Njooni tuombe. Haya, kama kuna familia nyingine tuko wanne kwenye.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Simama hapa simama hapa. Baba, katika jina la Yesu napenda kumshukuru familia hii. Tazama Bwana, wameingia katika nyumba yako Bwana, kushukuru. Ni kwa ajili Bwana umependezwa nao kwa mwaka huu wakaweze kuingia kwa ibada, wakaweze Bwana kuja kukutukuza.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Tazama Bwana, unawajua vema, unawatambua, moyo wako unatambua Bwana kile wanachohitaji katika maisha yao. Wacha kuzingatia katika ufalme wako Bwana, na ukapate milango ya baraka ukawafungulie amani na neema ikadumu mahali hapa Bwana.
Hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako,
Na baraka ukazieneze katika wao. Bwana, zikawe juu ya watoto wako Bwana, katika jina la Yesu Bwana, katika jina la Yesu. Wacha
Ya kwamba katika mwaka wa
ewe Mungu
katika jina la Yesu.
Yesu ukaendelea naye ukamtendee maajabu, na
wangu. Hakuna baraka kama zako, hakuna baraka kama zako, hakuna baraka kama zako, ewe Mungu wangu.
zaidi ya yote Yesu, kazi yake Bwana, pamoja na ukawapatie neema, ukawapatie ushindi, ukawapatie baraka, ukawapatie furaha, amani ukajaze
Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu.
pamoja baraka.
Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Hakuna ushindi kama wako, hakuna ushindi kama wako, hakuna ushindi kama wako, ewe Mungu wangu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba Bwana akaingia kushukuru katika zako Bwana, wacha hekima yake Bwana ikaenee maisha yake. Bwana Yesu kasimame naye kwa ajili ya kazi yake na hata kwa ajili ya mtoto wake. Bwana watetee
Hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, hakuna upendo kama wako, ewe Mungu wangu.
Hata kama uko peke yako unaweza kuja tu, si lazima muwe wengi. Hata ukiwa mtu mmoja kwa familia, karibu tuombe pamoja upate maombi.
Hakuna baraka kama zako, hakuna baraka kama zako, hakuna baraka kama zako, ewe Mungu wangu. Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu.
Ili Baba ukamweke ukamtendee hekima na nguvu, furaha ya ajabu zaidi ya yote uponyaji wa kila sehemu ya maisha yake.
Nasema asante, nasema asante, nasema Katika vitabu vyetu vya sala ukurasa ule wa 155, page 175. Mwendelee kupiga magoti. Sikieni maneno ya kutia moyo na changamoto yaliyosemwa na Mwokozi wetu Kristo kuwa wote wanaomtii kwa kweli, mtu yeyote akitaka kuwa na mfuasi wangu ni lazima ajikane nafsi yake, auchukue msalaba wake kila siku, anifuate. Maana mtu anayetaka kuyaokoa maisha yake mwenyewe atakayepoteza, lakini anayepoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Hiyo ni Luka 9:20 verse 23 up to 24. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11 verse 28. Basi nyinyi nyote mlio na toba la kweli na la moyo, mlio na upendano na majirani zenu, mnaokusudia kuishi maisha mapya na kuzifuata njia za Kristo, karibuni kwa imani, mpokee sakramenti hii katika faraja yenu. Basi na tuzingame dhambi zetu mbele za Mungu kwa unyenyekevu. Sote, Mungu mwenye enzi,
Muumba wa vitu vyote, ulituumba sisi kwa mfano wako mwenyewe, ila sisi tulijichafua na kuharibu mfano wako kwa kukataa upendo na kuyachukiza majirani zetu. Tumetenda maovu na tukakosa kutenda yaliyo mema.
twasikitika sana na kuyatubia makosa yetu, tutakase na kutusamehe
Twasikitikia sana na kuyatubia makosa yetu. Tutakase na kutusamehe kwa ajili ya dhabihu ya mwanao Yesu Kristo.
Kristo, utuumbe upya na utuongoze kwa Roho wako Mfariji.
Tuumbe upya na utuongoze
Tunaomba hayo kwa Kristo Bwana wetu.
haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Mwenyezi Mungu ambaye upendo wako thabiti ni mkuu kama mbingu zilivyo juu na dunia, waondolee mbali dhambi zenu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Mungu ayamarishe maisha yenu katika ufalme wake, awajalie haki yake hadi siku ya mwisho kwa huruma yake. Yesu Kristo aliye kuhani wetu mwenye huruma. Amen. Sote asante Baba kwa msamaha. Twaikaribia meza yako kama watoto wako, sio kwa kudhania bali kwa kuhesabiwa haki, si kwa kujitumania wenyewe bali kwa neno lako. Tuwenye njaa na kiu na ya haki, twaomba kwamba mioyo yetu ishibishwe na mwili na damu mwanawe Yesu Kristo mwenye haki. Amen. Tutakiane salamu za amani. Amani ya Bwana iwe nanyi. Tupeane ishara ya amani. Amani, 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 amani. Amani, amani.
Basi tutatoa sadaka zetu.
Simame sote. Taimba wimbo wa 373 kwa ajili ya sadaka zetu. 373, 373.
Alitupatia sadaka kupitia kwa mtoto wake Yesu Kristo, na sisi pia kama wanadamu tumetoa sadaka. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka Bwana ambayo watu wako wameleta katika nyumba yako. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya sadaka kubwa uliotoa kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, vile Bwana tunapokamilisha ibada zetu na shukurani na pamoja na sadaka na tithe Bwana, wacha Bwana sadaka hizo zilizotolewa kutoka kwa watu wako, kila familia, kila nafsi ambayo imetoa Bwana, wacha sadaka hizo zikawe ni sadaka za kufungua mwaka, ni sadaka za kufungua baraka juu yao, na kazi yako inapoendelea katika kanisa yako Bwana Yesu, ukawakumbuke, ukawabariki e Mwana, ukabariki kuingia kwao, kutoka kwao. Na sasa Bwana, sadaka hizo tunaziweka wakfu mbele zako na kuzibarikisha mwako mikononi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuendelee kusimama kwa ajili ya shukrani na ukumbusho. Je, Baba yupo? Je, Kristo yupo miongoni mwetu? Je, Roho Mtakatifu yupo? Huyu ndiye Mungu wetu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sisi tu watu wake.
Tumekombolewa.
Inueni mioyo yenu.
Twainua kwa Bwana.
Ni haki tumshukuru.
Ni haki kwamba tumshukuru na kumsifu.
Ni haki tena ni furaha kwetu kumshukuru na kusifu e Baba mtukufu, Mungu uliye hai, mhukumu wa ulimwengu, muumba mwenye kuturuzuku, Mwokozi na mpaji. Tokana na mtu aliyekuwa wa kuhamahama, ulitufanyia jamaa yako kwa taifa uliogandamizwa, uliwapa kiongozi kwa taifa lililokosa mwelekeo, ukawachagulia mfalme. Kwa watu waliokuwa wakaidi, uliwatuma manabii katika siku hizo za mwisho. Umetuma mwanao Yesu Kristo kwetu, mfano wako mtimilifu, kutuletea ufalme wako, kutuletea mapenzi yako, kufa, kufufuka, tawala na kujifanyia upya watu wako. Kupitia kwako umetumiminia Roho wako Mtakatifu kutujaza nuru na uzima. Amen. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, wazazi wetu wa kale, waaminifu na wote walioko mbinguni, twalitangaza jina lako kuu na takatifu, tukisifu daima tukisema: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu mwenye mamlaka na nguvu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu. Mwenyezi Mungu umilikie vyote, twakushukuru kwa kumtoa mwanawe afe msalabani kwa ajili yetu sisi. Umetuia vyote, umetumiminia Roho wako mfariji tunapokumbuka mwanao Yesu Kristo ulivyoamuru kupitia vipawa hivi vya uumbaji wako. Usiku ule ule aliosalitiwa, ulitwaa mkate, ukashukuru, ukaumega, kisha ukawapa wanafunzi wake ukisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Fanyeni hivyo kwa ukumbusho wangu.
Amen. Mwili wake uliharibiwa kwa ajili yetu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, alikitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na watu wangu na watu wengi kwa msamaha wa dhambi. Fanyeni ukumbusho huo wangu.
Kristo amekufa, Kristo amefufuka, Kristo atakuja tena.
Ndugu na dada, kwa damu ya Kristo.
Tumekufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Kwa hivyo, Baba wa mbinguni, twakusihi tunaposherekea agano hili kwa furaha, tukingojea kurudi kwako Mwokozi Yesu Kristo. Alikufa kwa ajili yetu, akalipa fidia kamili dhambi za dunia nzima, sadaka timilifu iliyotosha. Ulikubali sadaka yake kwa kumfufua na kumpa utukufu katika mkono wako wa kiume huko mbinguni.
Amen. Yesu ni Bwana.
Hii ndiyo karamu ya ushindi.
Maana kondoo aliyeuawa ameanza enzi ya utawala wake. Haleluya.
Tupige magoti tukaweze kusema sala ya Bwana kama Mwokozi wetu alivyotufundisha. Tuna ujasiri kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na hata milele. Tunaumega mkate huu kwa kushiriki mwili wa Kristo.
Japo watu wengi, mwili mmoja, kwa maana sote tushiriki mkate mmoja.
Kikombe hichi cha baraka tunakibariki, tunachokibariki.
Ushirika katika damu ya Kristo.
Karibuni kwa imani, mpokee kwa imani na tumaini.
Kristo ndiye mwenyeji wetu, nasi tu wageni wake.
Kristo yu hai milele.
Hai kwa kuwa yeye yu hai.
Mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu, uturehemu. Mwanakondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu, uturehemu. Mwanakondoo wa Mungu uchukuaye dhambi za ulimwengu, uturehemu. Mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa kwa ajili yako ukuhifadhi mwili huu na roho hata uzima wa milele. Twaa ule huu ukikumbuka kuwa Kristo alikufa kwa ajili yako, umle yeye moyoni mwako kwa imani.
Amen.
Damu ya Bwana wetu Yesu Kristo iliyomwagika kwa ajili yako ikuhifadhi mwili na roho hata uzima wa milele. Unywe hii ukikumbuka kuwa damu ya Kristo ilimwagika kwa ajili yako, uwe na shukrani.
Amen.
Inatukomboa, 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 inatukomboa. Oh, inatufariji, inatufariji, inatufariji.
Tusimame Article 32 tukaweze kushirikiana hilo ombi, page 189. Mungu mwenye enzi, Baba yetu uishiye milele, tumeketi miguuni pako, tukajifunza kutokana na neno lako na kula mezani pako. Twashukuru tena twakusifu kwa kutukubali katika jamaa yako. Tupumue na baraka zako sasa, e Bwana, tukaishi na kukutumikia. Amen. Twende ukurasa wa 191. Tuangalie msalaba. Msalabani pa Mwokozi, hapo niliona upole, akaniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu. Haleluya. Mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, aliniokoa mpenzi, Mwana wa Mungu. Mashaka yetu yote, tabu zetu zote, kazi zetu zote za mwovu shetani, matumaini yetu yote. Amen. Kristo aliye jua la haki awaangazie nuru yake na kutawanya giza mbele ya mapito yenu. Na sasa baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae kwenu daima. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu amekuwa pamoja nasi na sasa tumefika mwisho wa ibada yetu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kusimama na sisi. Na wapenda kuwapongeza, mmekuja kwa ibada. Tuendelee kuwa na ibada kila Jumapili. Nimeona. Tuendelee kuwa na ibada kila Jumapili. Kwa hivyo tuamini kwamba Mungu atakuwa pamoja nanyi, atatembea pamoja nanyi kwa mwaka wote, na Mungu akaweze kuwatangulia, akawatende mema. Magonjwa hayatakuwa ni sehemu yenu, mikosi, miinuko, roho zile huachiliwa na shetani kutuandama, kutuangusha, kutuaibisha, hazitakuwa your portion katika jina la Yesu. Bali mpokee kibali na baraka itokayo kwa Mungu, na mkaone ushindi na mambo yale Mungu aliyokusudia kuwatendea akawatendee. Maana kutenda na kutimiza ni ahadi yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Sunday yangu ya mwisho, nitakuwa narudi shule, lakini nilipokuwa kwa ibada nikaangalia simu yangu nikaona principal ametuambia tugoe mpaka niwasiliane na yeye, na tulikuwa tumekata ninio tikiti juzi jana on Saturday ya kuondoka on Tuesday. So nitawasiliana naye, ikiwa kama atasema tuongeze siku basi tutasema haleluya. Amen. Ikiwa nako atasema basi vile mmekata tikiti njoni, basi itabidi tuondoke, lakini nitawawekea kwa platform mkaweze kujua kama nimewarudi ama kama nimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muendelee kuja kwa ibada, muendelee kusimama, mshike wachungaji mkono. Na ushirika ule wa Jumamosi, sote
Kila mtu afungue mlango wake. Watu wa Mungu wanapokuja na kuomba pale, vile ulivyokuwa na jana na juzi haitakuwa hivyo. Nilikuwa ninaona kwingine wanaenda wawili watatu. Naomba tujitokeze. Mimi kule tuko ushirika, jumuiya, it is a big deal. Mpaka watoto kama hawa wa mamake wa kesho wanakuwa pale, na kuna siku wanasema wao ndio wanatuongoza katika ushirika huu. Nataka tuanze kutembea na watoto wetu tukienda kwa ushirika, ili wakujue lile ni kanisa la nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Alafu inapofika Jumapili tunakutana sote, tunakuja hapa. Mungu awabariki, awatendee mema. Amen. Mlete huyo mtoto tumuombe. Kuna Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Tazama Bwana, tangia juzi mtoto huyu anatabika, analia, analia pasipo kunyamaza. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakuita kwa ajili ya mtoto huyu. Bwana Yesu, mtakase, umuoshe kwa damu yake. Yesu mtakase kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mema, ikavunje nira. Iwapo ni mapepo ya kwa punda, iwapo ni roho imeachiliwa juu ya mtoto huyu, ninaikemea itoke ndani yake katika jina la Yesu. Pepo ya kulia, iwapo ni kitu unaona, ninaking'oa ndani ya anga yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, achilia uzima, achilia uponyaji. Roho hiyo ya kilio ninainyamazisha, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu. Bwana, mponye mtoto huyu, uzima wake na uhai wake. Bwana Yesu, uko mikononi mwako. Habari na ripoti zinazoinuliwa na wale ambao wameona, wameona. Mtoto huyu namtenganisha na roho za mauti. Kila spirit ya premature death, I disconnect it katika jina la Yesu. Kuanzia sasa akuye mzima. Bwana, ni watoto ambao wameachiliwa homa. Kunaye yule nimemwombea kwa barabara. Kupitia kwa huyu tunapomwombea ndani ya madhabahu haya, yule mtoto mahali alipo na yeye atakasika. Iwapo ni roho Bwana imeachiliwa, maana ni wako majirani, navunja hiyo roho, roho ya kutoa watoto sadaka. Ewe roho utakayotoka, roho wa kung'oa watoto na kuwanyima uhai na kuwanyima uzima, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu. We command you loose in the name of Jesus. Wewe Mungu ndiye uliyemuumba mtoto huyu kwa mfano wake. Kuanzia sasa apokee amani, apokee uzima. Roho ya kumtatiza, iwapo ni maroho Bwana yaliyoachiliwa, maroho yanayotembea katika mtaa, taka kung'oa watoto, taka kufeka watoto, hauna uwezo. Tunaachilia moto ndani ya anga hii Baba, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Yesu, tunaachilia moto ndani ya anga hii katika spiritual kilio. Bwana Yesu, ninaachilia moto hiyo roho Bwana ya kutaka kukula watoto. Yesu, ulituma, ulisema watoto ni wako. Navunja hiyo roho Baba, ninaikemea katika jina la Yesu. Bwana Yesu, hakuna kilio ndani ya kanisa hili. Hicho kilio na hiyo roho iliyo ndani ya hiyo nyumba tunaing'oa na kumtenganisha nayo mtoto. Iwapo ni kitu kilichochukuliwa kwa mganga, tunakiachilia moto kikachomeke katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa Bwana, mtoto huyu akawe mzima. Roho za mauti ndani ya ile nyumba tumefunga Baba, tumefunga milango ya mauti, tunafungulisha milango ya uzima, na Bwana mtoto huyu apokee uzima. Hiyo story tunaikataa, tunaicancel na kuipinga katika jina la Yesu. Mungu wetu, tumemweka mikononi mwako. Asante Bwana, maana wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wanatazama katika Isaya mlango ule wa 10, Bwana mstari ule wa 27, umesema nira na magonjwa na mambo yasiyoeleweka yanayoachiliwa ndani ya maisha yetu.
Bwana Yesu, yataenda kuvunjika na mzigo mtoto huyo ambaye amebebeshwa mpaka analia. Bwana, ukatoke kwenye mabega yake, ukatoke ndani ya destiny yake na maisha yake katika jina la Yesu. Mungu, tunamweka mafuta haya, ishara ya kuvunja nira, ishara ya kuvunja madhabahu Baba ya magonjwa, madhabahu yale yameachiliwa ndani yake katika jina la Yesu. Hiyo pepo ya temperature Baba tunavunja ndani yake, na sasa Baba ninamweka alama na ishara ya msalaba kuonyesha kwamba ulikufa pale msalabani, tukawe na uzima teletele. Bwana Yesu, mponye, mhurumie mtoto huyu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kushukuru ni kwa ajili ya mchana wa leo. Tazama Bwana, umesema acheni watoto wadogo waje kwangu. Bwana Yesu, ninaendelea kukuita ni kwa ajili ya watoto wote walio ndani ya kanisa hili, magonjwa na mambo yasiyoeleweka ambayo yameachiliwa mbele yao. Tazama Bwana, inapofika siku ya kesho, Bwana Yesu, wengine wanarudi shuleni. Naomba Bwana ukawatakase watoto hao kwa damu ya Yesu wanaporudi kuanza mwaka mwingine katika masomo yao. Bwana Yesu, watangulie, uwepo wako ukawe pamoja nao, na shule zote zinapofunguliwa Jehova. Bwana Yesu, tumeziweka mikononi mwako, tunaomba neema, tunaomba rehema, nguvu za giza na mambo yasiyoeleweka ambayo watarudishwa na watoto wetu Bwana, haitakuwa ni sehemu ya watoto hao. Bwana Yesu, naomba uzima, naomba amani, naomba baraka juu yao, watenganishe na mikosi. Endelea kubariki wazazi wao Bwana, ili Jehova wanapokuwa watoto hao wasikose lisho bora, wasikose mahitaji yao Bwana, katika jina la Yesu. Mungu, ninakuita kwa ajili yao wale wanaorudi boarding school, Bwana wajalie rehema za njiani, Bwana wajalie neema na uzima mwaka wote ulio mbele yao. Mungu, kapate kukuona Bwana unapotembea na watoto wetu, wacha uwepo wako ukawe nao na familia zinazobakia nyuma. Baba, tunaomba amani, naomba uzima kwa ajili ya kila nafsi na kila familia Bwana ambayo imewakilishwa mahali hapa. Mungu, ninaomba neema ya ushindi na amani. Magonjwa na mambo yale tuliyobeba mwaka jana haitakuwa ni sehemu ya watu hao. Kundi hili ndogo ulilotupea katika kanisa lako Bwana, tunalitangazia uhuru wao, kufunguliwa kwao Bwana, kibali juu yao Bwana, baraka juu yao Jehova, katika jina la Yesu. Mungu onekana, maana wewe ni Mungu. Jinsi tulivyoingia na shukrani zetu, wacha Bwana ukazikumbuke, ili Bwana mwaka ulio mbele yetu tukatembee kwa amani na ushindi, na tunapotamatisha mwaka tena tutarudi mahali hapa kukushukuru. Tuseme nini Bwana, bali tunakushukuru. Na sasa amani ya Mungu ipitayo ufahamu zote iwalinde mioyo yenu na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Takatifu iwe kwenu na ikae nanyi daima. Enendeni kwa amani. Amen. Amen. Tumemaliza. Bwana awabariki. Iwapo chai iko ikaombewe kwenye kuombea chai.
Tukae tukaamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua, tunasema ni asante. Asante Mtakatifu Bwana, tunabariki kikombe ambacho kiko mbele yetu Mfalme, ndio kapate kukibariki tutakapoenda kukitumia Bwana, kikatufae sana mili. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Wimbo wa Kutoka 405. Wimbo wa Kutoka 405. Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri nchini. La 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 la. Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri nchini. Nguvu sina, Safiri ni mnyonge, nguvu sina, nishike mkononi, mfalme wa uzima, nilishe siku zote, nilishe siku